Tena nirudie, ndugu zangu wa Orkesumet, muongeze nguvu kutunza miundombinu ya maji. Miundombinu hii kama nilivyosema imegharimu fedha nyingi. Kwa hiyo mtusaidie, ni mradi wenu. Tusaidie kutunza miundombinu, mtusaidie kutunza mazingira na ule mto wenyewe, mto Pangani. Mto Pangani ukikauka, maana yake ni kwamba haya maji tunayosukuma kutoka kule hayatafika hapa Orkesumet. Lakini pia kwa nafasi hii, Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ardhi, ninakutaka urudi tena ukazungumze na wananchi na wafugaji mahali popote ambapo pana migogoro ya ardhi. Umemsikia Mheshimiwa Simba wa Manyara amelalamikia baadhi ya maeneo. Kwa hiyo nakutaka urudi ukaliangalie kwanza hilo shamba ambalo Mheshimiwa Ole Sendeka anasema kuna mtu amejimilikisha. Hakuna mwenye mamlaka ya kujimilikisha ardhi ya nchi hii. Mwenye hatimiliki ni mmoja tu, ni mkuu wa nchi. Kwa hiyo urudi uliangalie hilo jambo, lakini pia na migogoro mingine iliyoko. Lakini katika hili la migogoro, nataka niwasihi sana ndugu zangu wa Simanjiro, msijichukulie sheria mkononi, wala msiwatume vijana wetu wa Morani kwenda kupambana na hao wengine kama pana migogoro. Mtoe taarifa kwa viongozi, na mimi niwahakikishie, hata kama ni mimi kurudi kwa ajili ya kusuluhisha hiyo migogoro, niko tayari kurudi. Ni lazima tutunze amani ya nchi yetu. Tunahitaji chakula upande mmoja kwa maana ya mazao, lakini tunahitaji nyama, tunahitaji maziwa. Hatuna sababu ya kupigana. Kwa hiyo niwasihi sana sana, tutafute njia za amani pale ambapo kuna migogoro ambayo inatokana na tofauti za mipaka. Ndugu zangu wa Orkesumet, mradi huu wa maji ambao nimeuzindua pamoja na mambo mengine ni kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Mwenyekiti anafahamu kwenye ile ibara ya 97 tunasema wazi, maji ndiyo msingi wa uhai wa binadamu na ndiyo injini ya maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Kwa hiyo nami pia nampongeza sana jemadari wetu Chifu Hangaya, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, kwa kutilia mkazo mkubwa huduma hii muhimu ya maji kwa maendeleo yetu. Lakini narudia tena kukupongeza Mheshimiwa Waziri wa Maji na timu yako yote kwa kazi nzuri ambayo umeendelea kufanya kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo ya vijiji vyetu na miji yote. Ninawapongeza na kuwashukuru sana wananchi wa Simanjiro ambao mlihusika kwa namna moja au nyingine katika kazi ya ujenzi wa huu mradi, na hasa wale ambao walilazimika kupisha njia ya miundombinu ya mradi. Asanteni sana. Lakini sambamba na pongezi hizi, ninapenda nitoe wito kwa viongozi wa halmashauri ya Simanjiro na mkoa mzima wa Manyara. Ni muhimu kuendeleza juhudi hizi za serikali kwa kusimamia vizuri na kuutunza huu mradi wa maji na miradi mingine yote ya maendeleo katika halmashauri ya Simanjiro. Sasa wengine kwa ajili ka sauti kangu haka huwa anasema makamu wa rais ni mpole, sina hakika sana.
Kwa hiyo nataka niwaambie kabisa, kiongozi atakayefanya uzembe katika kusimamia utekelezaji wa mradi huu, hiyo 1% iliyobaki, au tukimbaini mwananchi ambaye atahusika na uharibifu wa mradi huu wa maji na miradi mingine yote, hatutasita kuchukua hatua zinazostahili. Ninawaomba wana Simanjiro, kila mmoja awe mlinzi wa hii miundombinu. Sasa ninapokwenda kumalizia hotuba yangu, kuna mambo tu ya kusisitiza. Mheshimiwa Aweso, waziri wetu wa maji, tumeshakubaliana toka kwenye eneo la mradi kule, mkajipange na mhandisi Sanga. Hivi wewe nimekupa zawadi, muongezee na yeye, mpe zawadi kwa sababu ni msimamizi mzuri, na yeye apate milioni 10. Lakini maana yake ni kuwa yale maombi kwamba maji yaende mpaka Langai yaende kweli, yaende kweli. Tumesikia maombi ya Simba wa Manyara kuhusu shule za bweni kwa familia za wafugaji. Kwa Mheshimiwa Naibu Waziri wa TAMISEMI, nisingependa nirudie, napenda nisisitize. Lazima tutoe kipaumbele. Tusipotoa kipaumbele kwa elimu ya watoto wa wafugaji, wataendelea kufuata mikia ya ng'ombe, wanakonda ng'ombe hawanenepi na wao hawanenepi. Lazima tufike mahali watoto wa wafugaji wasome, watoto wa wafugaji waje kuwa wafugaji wa tija, sio hii ya kuhamahama. Kwa hiyo mkalitilie mkazo TAMISEMI kuendelea kujenga miundombinu ya mabweni kwa ajili ya familia za wafugaji, na hasa katika wilaya zenye wafugaji wengi kama hapa Simanjiro. Sasa natumaini wale wazee wa umri wangu mtawaacha watoto wakasome. Na wasihi sana wazee wangu wa Simanjiro, muwapatie nafasi, hasa watoto wa kike, muwapatie nafasi wakasome, ili miaka ijayo tupate rais mwanamke mwingine akitoka hapa Olkesumet. Akina mama oye! Akina mama oye! Hili la kuleta watu kutoka Ngorongoro kuja hapa wakati eneo la malisho halitoshi, Mheshimiwa Simba wa Manyara, Comrade Ole Sendeka, wewe umekuwa mtendaji serikalini, unafahamu kabisa kwamba utaratibu wa serikali kufanya kazi uamui tu kuleta hivi ukafanya maamuzi. Kwa napenda nikuhakikishie na niwahakikishie wananchi wa Simanjiro, serikali haitafanya uamuzi bila kuja hapa na kuwasikiliza wananchi wa Simanjiro. Hata hayo unayosema kwamba hapa hakuna game controlled area na kadhalika, ninaitaka Wizara ya Maliasili na Utalii, Wizara ya Ardhi watakuja hapa, hilo litakwisha tu kwa utaratibu wa kawaida wa serikali. Tena serikali inaongozwa na mwanamama hodari kama Mama Samia, sio serikali ya kuburuza wananchi wake. Kwa hiyo tutatuma timu itakuja italiangalia jambo hili na tutalipatia suluhisho zuri na la kudumu bila wasiwasi. Nimekusikia pia kuhusu barabara tatu za lami zilizoahidiwa kwa kipindi kirefu. Serikali ni ya CCM, Ahadi ya CCM iko pale pale, na nikuhakikishie na kwa nafasi hii barabara ambazo ni za TARURA, Mheshimiwa Naibu Waziri, ukaziangalie katika mpango wa bajeti ya mwaka ujao, na barabara ambazo ziko chini ya Wizara ya Ujenzi basi tutamfikishia salamu zake, lakini ahadi ya serikali ya CCM inabaki pale pale. CCM oye! Na nimefurahi umezungumza juu ya swala lile ya upekuzi wa watu bila kuzingatia misingi ya utu pale Mirerani. Kwa ni vema kwamba limeisha, na napenda nisisitize tena, lazima utu wa wananchi hawa, utu wa wananchi wanyonge lazima uzingatiwe, wala sio hiyo, sio hiari, ni lazima. Na nawataka viongozi wa mkoa, viongozi wa wilaya, viongozi wa chama, nikivaa kofia yangu ya mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya taifa ya Chama cha Mapinduzi, mlisimamie hili ili wananchi hawa watembee kifua mbele katika nchi yao. Ni zamani tunajua kule Upareni kule jirani zenu, najua kulikuwa na kodi zamani za mkoloni ambao ndio walikuwa wanavua watu nguo ili waone kwamba sasa huyu amekuwa, kuna vitu vimeotaota huku, huyu anafaa kulipa kodi. Hatuwezi kufanya hivi katika nchi huru ya Tanzania. Kwa hiyo hili lisijirudie tena. TAMISEMI nakushukuru, na nataka nisisitize tena, kituo cha afya Loiborsoit uhakikishe kinatengewa fedha katika mwaka ujao wa fedha unaoanza mwezi wa 7, na kazi ianze. Kazi ianze. Ni mambo ya kusafirisha akina mama kwenye punda, sijui kwenye kitu gani, hapana. Lakini lile la kilomita walao zile 3 pale mlimani, wote tumepaona pale, tumekwenda tumeweka fedha nyingi kule, ni lazima kuendelea kufika kule ili kutunza ile miundombinu. Kwa hiyo kwenye bajeti ya TAMISEMI, hebu angalieni hizo kilomita 3 zifanyiwe kazi mara moja. Simanjiro oye! Simanjiro oye! Nimepapenda Orkesumet, mtanipa kiwanja nije nijenge, lakini ving'ombe vyangu viwili tu. Ndugu zangu, nimefurahi sana sana kufika hapa Orkesumet. Kwa hiyo napenda nihitimishe kwa kusema mambo machache tu kwamba serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan itaendelea kujenga miradi mbalimbali ya huduma za kijamii ikiwemo miradi ya maji, na tutafanya hivyo kwa nchi nzima. Ni lazima, na tumedhamiria kukabiliana na changamoto ya maji, kwa sababu bila upatikanaji wa maji ya uhakika, maji safi na salama kwa ajili ya matumizi ya sisi binadamu, kwa ajili ya matumizi ya mifugo yetu, lakini pia kwa ajili hata ya mimea, tunajua kabisa kwamba bila kufanya hivi, kwanza tutakuwa tunakiuka vitabu vitakatifu vinasema lazima tuendelee kuitunza ardhi ambayo Mwenyezi Mungu alitupa ili na yenyewe itutunze. Kwa hiyo nataka kusisitiza kwamba tutaendelea kutunza miradi ya maji na miradi mingine, lakini naomba pia kusisitiza kwamba halmashauri muangalie pale panapowezekana wa kutunza maji na kuvuna maji ya mvua ikiwemo mabwawa, basi mfanye hivyo. Lazima tuongeze ufanisi katika matumizi ya maji, hasa kule kwenye kilimo. Kwa hiyo wale wanaolima kule kwenye mto wetu kule lazima wawe wakumbuke daima kwamba ule mto Lazima uendelee kututunza sisi tuliopo na vizazi vijavyo. Lazima tuutunze ule mto Pangani na bonde zima ili chanzo hiki cha maji kiwe endelevu. Na mimi napenda kuamini kwamba tunapozindua wiki hii ya maji na hatimaye kuadhimisha siku ya maji duniani, tutaendelea kuelimishana kuhusu umuhimu wa maji ya chini ya ardhi, na hivyo tuweze kuongeza ufahamu juu ya rasilimali hii ambayo haionekani. Natarajia kupitia wiki hii mtaboresha ubadilishanaji wa maarifa, lakini pia ushirikiano, ili tuweze kutunza maji yetu chini ya ardhi na hivyo kuchochea maendeleo endelevu. Basi kabla sijamaliza kabisa, niwahakikishie kwamba salamu na shukurani ambazo umenituma kwa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitazifikisha mara nitakaporejea Dodoma. Na kama nitaweza kuzungumza naye mapema zaidi kwa simu, basi nitazifikisha pia. Ninachowaombeni tu